Tuna mgeni. Sawa. Huyo mgeni leo tutakuwa naye hapa. Amepata changamoto kidogo, amepoteza vitu vyake vya msingi. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa leo ili kesho tumsaidie kumtafuta ndugu yake, sawa?
Sawa. Mgeni we kwema?
Nilivyozungumza naye hana shida. Amepitia tu changamoto, amepoteza ndugu, hana shida. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuwa na amani, hawezi kuwa mtu mbaya yule.
Salama kweli baba?
Yaani kuwa na amani. Sawa?
Sawa.
Haya, sawa.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Yovina.
Jovina. Unasoma darasa la ngapi?
Katano.
La tano. Ah, sawa.
Haya, karibu kwetu.
Haya, asante.
Sabina, fanya mchakato leo walau chakula kiongezeke, maana tuna mgeni huyu. Haya, kuwa na amani, hapa ndio nyumbani.
Haya, asante.
Tuombe Mwenyezi Mungu atulaze salama na atuamshe salama ili kesho tupambane kumtafuta ndugu yako.
Ndiyo, nitashukuru sana.
Ndio. Mungu atafanya wepesi, utapata ndugu.
Ndiyo,
Na hizo zote ni changamoto za maisha. Sawa.
ni kweli,
Mungu ana mipango yake, pia ana makusudio yake. Hichi ulichokipata leo, kupoteza simu na begi, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Inapaswa tumshukurie Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
ni kweli. Ndiyo, ndiyo.
Sawa?
Asemi, nashukuru sana.
Kuwa na amani. Kuwa na amani upitie. Na ukizingatia mji wetu, yani vibaka ni wengi, yani wadokozi ni wengi. Kwa hiyo kwa mgeni kama wewe ni rahisi yani kukuotea kwamba huyu mgeni, ngoja tumfanyie huyu. Na dhahabu ya kweli lazima ipite wapi? Kwenye moto.
Oyae Josa.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na
Mwanangu Josa.
Wewe si
Oya wewe.
mkaa jua.
unaitwa?
Inategemea na inapotaka kuwa, sio kila tua ina faida, sio kila mkata pema.
Mimi nimekuja kuwasikiliza hapa, naona wito haueleweki wala nini, nimekuja kuwasikiliza.
Mabaya yanamwita mwingine ukataa mema, na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine
Sasa sikia basi. Mazingira yenyewe unaelewa mwanangu.
Mazingira gani sasa?
saba huwa vunja duka, dhulumu mali huzunguka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka.
Sio wenyewe mwanangu, amkamu mwanangu, hajapata hata chuchu mwanangu, mchuchu hajapata mwanangu. Kwa hiyo da, fanya mazingira basi.
Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila tua.
Oyae, chanikeni basi nendeni kwenye mstari mimi niwaeleweni.
Wewe mkubwa sio mpaka kuelekeze. Komboa hujui.
Ulichoelewa nini wewe dashi babu?
Nisambazie kwanza.
Kila kitu kwanza basi, afu fanya mazingira kwanza.
Wasikia, sisi tuna 20 hapa.
20 kuhusu nini sasa?
Ah, wewe uelewe kwamba 20 kuhusu nini?
Hapo ndio kwa nyinyi ndio mlichane. Mimi siwaeleweni. Fungukeni basi.
Wenzetu geto kuna 20 hapa.
Alafu mbona kama mnanizingua? Josa siku ile sikukutunuku kula afu ukaniletea pelemba
Zingua nini?
Sio mazingira mwanangu, sio girlfriend wako pale zingua pale tacholo mwanangu, tunapita pale kazingua vile, tunaelewa.
nyingi.
Fanya mazingira basi kwanza.
Sasa mimi kwa leo mimi washikaji wangu mimi leo sina muda. Huo muda wa kutoka na nyinyi wala mimi sina nao. Kama vipi shikeni chiga yenu mimi nijikache.
Oya sikia.
Ah, vipi hapo mwanangu?
Oya.
Wewe.
Josa mwanangu Josa. Ah babu.
Tulia. Tulia. Tulia basi. Tulia bana.
Ah, mwanangu zamu yangu ni.
Chapo mwanangu, chapo ondoke mwanangu.
Kwenye moto. Kwa hiyo zote ni changamoto za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kikubwa tunapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie afya njema, atuamshe kesho salama, tuamke tumtafute huyo ndugu, ili pia tumuombe Mwenyezi Mungu tumpate ili ushirikiane na ndugu. Sawa?
Sawa.
Hicho ndio kikubwa ambacho tunapaswa sasa hivi tuanze kuomba kwa Mwenyezi Mungu.
Haya, mimi nitashukuru sana kama endapo nitapata msaada huo kwamba tutashirikiana mimi na wewe katika kumtafuta dada yangu Eliza.
Ndio.
Nitashukuru sana.
Basi kuwa na amani.
Kwa hapa tupo wote pamoja, na pia tuamke salama ili kesho tushirikiane wewe na mimi mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa tumtafute.
Haya, nitashukuru.
Basi mimi nisiwe mwongeaji sana, ila hapa ndio nyumbani, yule binti ndio wa kwangu. Kwa hiyo tukipata uji, tukishindia maji, kikubwa tupate pa kupumzika.
Haya, nitashukuru.
Sawa? Maisha yetu ya mimi najua mimi mwenyewe, ila wewe usiangalie mengi, kubwa ni kupata hifadhi ya kupumzika.
Haya, nitashukuru.
Naomba kuwa na amani. Sawa?
Haya, asante.
Tuko pamoja.
Haya.
Haya.
Sasa mjomba,
Naam.
bana, mimi nina kiu sana, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Sawa, haina shida. Jovina, njoo. Naomba mletee mgeni maji ya kunywa. Kwa hiyo hapo umekuja saa ngapi hapa mjini?
Yaani kutokana na matukio ambayo yameweza kunitokea, mimi siwezi nikakumbuka sasa kwamba niliingia saa ngapi.
Ndio.
Labda mpaka kichwa sasa kije kitulie, nipumzike vizuri, kesho nitakuja sasa ndo pengine nitakuja kukumbuka.
Basi haina shida.
Haya.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu karibu.
Asante.
Karen. Karibu sana.
Asante.
Karibu karibu, keti hapa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Katika kupita pita zangu nikasikia baba mchungaji.
Ni kweli.
Sasa sikia. Mimi nyumbani pale mama yani baba, mimi kuna vitu vinanichanganya. Yaani mamangu Yaani baba sijui anafanyaje. Sijui anafanyaje. Yaani kama baba yani yeye kazi yake tu apiki anatoka. Sijui anaenda wapi. Yaani kiufupi yani baba sijui anafanyaje.
Kama sijakuelewa vizuri hivi kwamba tabia zake ni nini?
Yaani yeye anadate na wanaume. Alafu kuna siku moja nilienda na shoga yangu kwenda kujisomea. Kama unajua hiyo video.
Naam, nafahamu.
Tumeenda pale akanitolea maneno machafu.
Wewe message zangu umeziona?
Nimeziona lakini nilikuwa busy.
Sawa.
Hivi Eliza, siku nimekuja kukuazima pesa 200,000. Nakumbuka kuna mtu alileta hela kusema nakudai. Unaweza kuniambia ni nani?
Kuna mtu tu nilikuwa namdai. Ila lakini wewe si ulikuwepo hapa ile siku.
Nilikuwa ndani, wewe kutoka nje mwenyewe.
Sawa, lakini nilikuelekeza kwamba kuna mtu nilikuwa namdai. Kwa hiyo akaniletea ile pesa. Kwani imekuwa
Unajua nikifikiria hivi vitu vinaingia akilini kabisa. Au Mama Kali, kuna biashara yote nimefanya.
Makali
Eh,
mimi na yeye kwenye biashara?
ndio.
Hapana.
Odi. Odi.
Wewe sikiliza. Uje mchana afu mume wa mtu. Huyo nani? Kamfungulie.
Odi.
Karibu.
Habari ya leo?
Salama. Karibu. Ni karibu kabisa.
Asante. Asante sana. Mimi naitwa Mr. Mchoma Mkaa.
Ndio.
Kwa bahati mbaya au nzuri, katika pita pita yangu jana jioni nilibahatika kukutana na mjomba huyo. Kanipa maelekezo, lakini amepitia changamoto nyingi sana, yani mpaka hivi tunafika hapa leo. Akasema kwamba ana changamoto, yani mpaka hivi tunafika hapa leo. Nimekuja jana hapa mjini, lakini kwa bahati mbaya wauni wakampitia, alishapoteza na begi, yani vitu vyake vyote alishapoteza kiufupi. Hana simu, hana. Kuna sehemu nilikuwa napita pita hivi nikakutana naye, akaniomba, yani katika maelekezo mimi nikawiwa kumsaidia kwa naye toka jana jioni. Kwa hiyo leo kulivyokucha toka asubuhi tumepambana kuuliza, ndio saizi tunafika hapa. Lengo jaribu kufahamiana nyinyi kama mnafahamiana, yani kama ni ndugu au namna gani. Kama itashindikana basi tuone mimi namsaidiaje huyu, kama tutarudi tena wote nyumbani kulala tena leo tumtafute ndugu yake au la. Sawa. Ana changamoto. Kwa hiyo anasema anamuuliza dada yake anaitwa Eliza.
Sawa. Mimi ninaitwa Eliza, ila sijajua Eliza gani namzungumzia. Kwa unatokea wapi?
Nimetokea nanili Mbuyuni.
Mbuyuni?
Yani ni tarafa ya Mahuta, wilaya ya Tandahimba.
Tandahimba. Mtwara.
Ndiyo.
Oh, kaka Steve.
Yaani ananisaliti. Yaani mimi baba ananisaliti.
Babako.
Yaani mimi nikienda nyumbani na baba.
Lakini kwa nini uchunguze maisha ya mama yako namna hii?
Mimi naniuza anavyofanya baba. Anafanya kama mtoto mdogo.
Kwa hiyo unataka nibadilishe vipi? Kwamba nije kumwombea au nije kukaa naye kikao kama kikao?
Uje kumwombea.
Nije kumwombea. Basi kwa hilo ondoa mashaka. Mungu ni mwema, anaweza akasaidia na anaweza akabadilika.
Sasa Yovina na hata bibi.
Yovina, kwa upande wako
Maana achezi na mimi shuleni akiniona nipita mbali.
hilo litakuwa nje ya uwezo wangu kwa upande wa Yovina, kwa sababu Yovina naamini kama yaani kama kule tabia za mama yako zikibadilika na wewe ukaendelea kukaa vizuri pale na mama yako, na Yovina nadhani atarudi kucheza na wewe.
Sasa hapo natumia muda gani?
Hapa ni kesho asubuhi, nitakuja kesho asubuhi.
Sawa, mimi ngoja nikuache.
Haya, asante, nimekuelewa.
Haya.
Nisalimie mama.
Haya.
Hey, jamani, karibu sana kakaangu.
Haya, asante.
Karibu, karibu sana.
Haya.
Karibu sana.
Sasa, mbona umekuwa mkubwa hivi? Mimi nimekuacha bado ukiwa mdogo sana. Katika mazingira haya ilikuwa kuwaje sasa?
Si unajua maisha mjini kakaangu. Kwanza tusiongelee hapa. Karibu ndani.
Haya, asante.
Karibu. Karibuni jamani.
Haya, asante.
Karibuni.
Haya, nashukuru. Haya, kushukuru. Mungu ni mwema bwana.
Haya, asante.
Haya.
Karibuni sana.
Sawa dada, mimi nashukuru.
Mimi niseme tu asante. Baba yangu, mzee wangu, nasema asante
Ndio.
kwa kumsaidia mdogo wangu hapa na kumfikisha nyumbani salama.
Nashukuru sana. Lengo nirudi nyumbani kwanza. Kaangalie na mimi majukumu yangu.
Nashukuru sana. Nasema asante.
Haina shida, tuko pamoja.
Sawa, basi ngoja kwanza nikakuchukulia kinywaji. Sijui unapendelea nini?
Mimi maji yananitosha.
Maji? Soda? Juisi?
Hapana. Kuwa tu na amani, kuwa na amani. Maji tu yananitosha.
Sawa.
Asante sana. Asante.
Haya hapa.
Asante.
Karibu.
Haya.
Vipi lakini kakaangu?
Safi, yaani vipi?
Safi, mama jambo.
Ajambo.
Bibi naye?
Na ajambo. Ila sasa nani babu yetu yule pale, sijui utamkumbuka maana ni muda mrefu.
Asante dada.
Babu amefariki, mzee Mchinga.
Amefariki?
Mzee Mchinga.
Amefariki lini?
Ni muda sana. Tumebaki na bibi. Bibi Chipote.
Amefariki lini?
Ni muda.
Sasa kwa nini msinipigie simu?
Sasa tatizo kwamba sasa namba ilikuwa ni tatizo kupata za kwako wewe. Haya, tumepata namba tukipiga haupatikani. Inakuwaje hapo dadangu?
Hata mimi nahisi kuna kitu nakihisi, maana pale katikati kuna mambo yangu kabisa hata alikuwa yaniendei sawa. Basi labda huo msiba.
Samahani jamani, maana sio kama nawaingilia mazungumzo. Kwanza niwatake radhi kutokana na mimi lengo nirudi nyumbani kwanza kaangalie na mimi majukumu yangu. Wanatoka asubuhi pambana na huyu mheshimiwa mpaka hivi jioni. Kwa hiyo kushukuru kwamba mmepata mwenyeji, basi mimi niwaache badilishane mawazo.
Mimi nasema asante.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio.
Ila umejitambulisha pale kama ni mchoma mkaa.
Kweli mimi ni mchomka.
Ndo kazi yako eh?
Ni maarufu sana yani hapa mjini
Sawa basi naomba kesho niletee viroba viwili vya mkaa.
vya mkaa. Sawa, haina shida. Haina shida.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante. Mr. Steve, Mr.
Mjomba, mimi nasema asante tena na Mungu akubariki, kwa sababu ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Steve. Kuwa na amani. Ndio.
Mpaka jana ile sisi tunaondoka, Nikahisi pengine inaweza ikatokea kama aliyonikuta, yani nikasema hii sasa ndio inakuwaje? Lakini nikasema Mungu nisaidie. Nimeishi vizuri.
Sawa, kuwa na amani.
Asante sana.
Nashukuru tuko pamoja.
Sawa.
Asante.
Najua huwezi kupotea pale. Karibu sana nyumbani.
Eti sister pale wewe unapajua?
Tutaelekezana vizuri kesho, sababu dada yako amehitaji nimletee viroba viwili vya mkaa kesho. Nitakapokuja basi nitakuja nikupe maelekezo. Kama tutafuatana nikuonyeshe njia za mchochoro zaidi shortcut ili wasiliane. Sasa nitakapokuja kesho basi
Mimi
kuwa na amani.
nashukuru.
Maisha na usaliti.